Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo mwaka huu tunatamani tumjue kwa viwango vya juu. Tukishamjua ndipo tutakuwa na amani, na kwenye amani ndio kisima cha kuchota mema yote, ndipo mema yatakapokuwepo. Karibu na mchana tutatafakari somo hili. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa neema yake kubwa aliyotujalia kufika mwaka wa 2025. Katikati ya watu waliopendelewa na sisi ni miongoni mwao. Hakika Mungu ametupendelea sana. Namshukuru Mungu kwa kazi mbalimbali ambazo tumefanya kwa mwaka wa 2024, na nguvu ya kufanya kazi yote ni yeye alitupatia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya amani ya nchi yetu ya Tanzania na kwa namna ambavyo Mungu wetu amesimama na viongozi wetu hata leo. Yapo mengi ya kumshukuru Mungu tunapoingia katika mwaka huu mpya wa 2025. Mojawapo ni afya zetu, familia zetu na mengine mengi. Jambo lingine, mwaka huu wa 2025 uwe ni mwaka wa ibada, yaani kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Tena tengeneza mahusiano yaliyo hai na Mungu wako. Mwezi huu ni mwezi wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Tuchukue hatua hii ili pia tuwe na sifa za kuchagua na kuchaguliwa katika nafasi ambazo zipo. Jambo lingine, tutumie hali ya hewa tulionayo ili kujipatia chakula cha kutosha, na tuweke akiba ya chakula na fedha kwa ajili ya siku zijazo, maana hatuijui vizuri kesho. Taasisi ziwe na akiba, pia mtu binafsi uwe na akiba. Mungu bariki kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Iringa. Bariki kanisa la Kiinjili la Kilutheri dayosisi zote 28. Mungu ibariki Tanzania. Nawatakia heri ya mwaka huu mpya wa 2025. Mungu awe pamoja nanyi popote mwendapo, tuweni na uso wa Mungu.